Mageti katika ulimwengu wa roho. Hivi ni vitu ambavyo hutavisikia popote duniani mpaka ukutane na mtu ambaye amefunuliwa na nani? Kwa sababu vitu havipatikani duniani, vinapatikana wapi? Zion. Zion. Brother, hivi ni vitu vya Zion. Mimi nakupa hizi kodi, ukizipata duniani hazina maana, ila ukizipata kwa mtu wa Zion, zichukue na zifanyie kazi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mageti. Sawa ambavyo ikulu kuna mageti. Naomba tuanzie hapa. Ikulu ni jengo kubwa, lakini kabla hujafika ikulu kuna mageti mbalimbali ya kupita mpaka unafika ikulu. Kuna geti la kwanza unapita, unakutana na walinzi. Unaingia kwenye geti la pili, unakutana na walinzi. Geti la tatu mpaka unafika ikulu, umeshakaguliwa sana. Ambacho kinapatikana ikulu sio cha ajabu sana, cha kawaida, lakini kimewekewa ulinzi mkubwa kiasi hicho. Je, vitu vya Zion inakuwaje? Sasa ili uelewe vizuri inabidi usikize kwanza nikufafanulie. Mageti ni nini kwenye ulimwengu wa roho? Kila geti kwenye ulimwengu wa roho zinamaanisha dimension. Dimension kwa Kiswahili kiwango fulani. So unapopita kwenye geti la kwanza kuna kiwango umepiga. Kwenye geti la pili kuna kiwango umepiga. Kwenye geti la tatu kuna kiwango umepiga. Mpaka geti la mwisho kuna kiwango umepiga. Sasa Mungu ametupa manguvu ya ajabu. Na manguvu ameyaweka kwenye level tofauti tofauti. Mungu ametupa mapower, ma anointing, maupako makubwa ya kufanya vitu vikubwa, lakini ameyaweka kwenye level tofauti tofauti. So unapita kwenye level ya kwanza anakupa kiwango fulani cha nguvu. Kwenye level ya pili kiwango fulani cha nguvu. Kwenye level ya tatu kiwango fulani cha nguvu. Mpaka kwenye kiwango cha mwisho haukutani tena na nguvu, unakutana na yeye mwenyewe, na hapo unakuwa wewe na yeye ni kitu kimoja. Juzi nikwambia, kila mtu unayemwona duniani ambaye ameokoka kuna kitu kinamwambia, roho ile ile iliyomfufua Kristo katika wafu inakaa ndani yetu. Kwa hiyo tuna roho sawa na Kristo Yesu. Roho ambayo ilikuja juu ya Yesu wakati anabatizwa ndio roho hiyo ambayo nawe unapokea wakati umeokoka. Si ni sawa? Roho ile kwamba inampa Yesu uwezo wa kufufua Lazaro, roho ile kwamba inampa Yesu uwezo wa kutembea juu ya maji, roho ile inampa Yesu uwezo wa kuponya wagonjwa, roho ile inampa Yesu uwezo wa kufanya mambo vitu ambavyo ni historia kwenye kizazi chetu. Ndio roho hiyo na umepokea mara tu baada ya kuokoka. Lakini ili hii roho ianze kufanya kazi, kuna mageti lazima uyafungue uingie. Haya mageti kila unavyoingia yanakupeleka kwenye kiwango fulani cha ufahamu, kiwango fulani cha kuaminiwa, kiwango fulani cha maarifa, kiwango fulani cha upako, kiwango fulani cha mamlaka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu huu wa kawaida. Sasa moja ya geti la kwanza gumu ambalo sio wote wana uwezo wa kuingia, wanaweza wakajaribu lakini wasiingie, ni geti hili linaitwa purity au usafi na utakatifu, au utakatifu na usafi. Ndio geti la kwanza. Usafi na utakatifu una nafasi kubwa sana katika kumfanya mtu afikie mamlaka fulani, afikie kiwango cha kutembea na Mungu kwa viwango fulani. Utakatifu na usafi maana yake ni nini? Kuna utakatifu alafu kuna usafi. Naomba uelewe. Utakatifu ni nini? Ni maisha ya bila dhambi. Hiyo ndio maana utakatifu. Mtu anasema mimi ni mtakatifu, maana yake anaishi maisha bila dhambi. Okay. Utakatifu na usafi tofauti yake ni nini? Iko hapa. Mtu anapotubu dhambi pale kwamba nimekuwa mtenda dhambi kwa muda mrefu, nimekuwa mlevi kwa muda mrefu, nimekuwa mzinzi kwa muda mrefu, nimekuwa mwasherati kwa muda mrefu, nimekuwa mwongo kwa muda mrefu. Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo naungama dhambi zangu, naomba unisamehe. Pale yule mtu amekuwa msafi, hajawa mtakatifu. Hajawa mtakatifu. So ule usafi wake ndio unaitwa purity, pure. Sawa? Mwezi wa kwanza alikuwa kwenda klabu, haendi tena. Alikuwa kwenda bar, haendi tena. Alikuwa mtu wa totos, haendi tena. Alikuwa mtu wa uongo, hasemi tena. Alikuwa mwizi, hajiba tena. Mwezi wa kwanza tunamuita huyu mtu amekuwa mtakatifu kwa kipindi cha mwezi mzima. Alipookoka tu alikuwa msafi, alitubu dhambi akawa msafi. Kwa sababu ameishi mwezi mzima hajaanguka popote, hajakosea popote, huyu mtu anaitwa mtakatifu kwa kipindi cha mwezi mzima. Huyu mtu amepambana mwaka mzima, hajaanguka kwenye uzinzi, hajaiba, hajasema uongo, hajatukana. Tunasema huyu mtu amekuwa mtakatifu kwa kipindi cha mwaka mzima. So Kwa nini mtu ameokoka leo ila hafanyi maajabu leo leo? Usafi haumpi mtu haki ya kufanya maajabu, hapana. Usafi haumpi mtu haki ya kuaminiwa na Mungu apewe mamlaka, hapana. Usafi unakusaidia wewe kuwa na access ya kumsogelea Mungu, lakini sio kupewa kitu na Mungu. Usafi unakusaidia wewe kuwa na uwezo wa kumsogelea Mungu, lakini sio kuaminiwa na Mungu. Lakini utakatifu wa muda mrefu unamfanya Mungu akuamini na aanze kukupa vitu ambavyo msafi hawezi kupewa. So usafi ni nini? Pale mtu anapotubu dhambi anakuwa msafi. Lakini anajua mtakatifu anapokaa mwaka mzima hajafanya dhambi, tunasemaje? Amekuwa mtakatifu kipindi cha mwaka mzima. Siku akifanya dhambi maana yake amejichafua, na kwa sababu amejichafua automatic umetoka kwenye utakatifu. So usafi unakupa wewe nafasi ya kumsogelea Mungu ili useme naye mambo yako. Mungu akiuona utakatifu ndani yako, Mungu anakuamini wewe, anakuachilia kitu fulani kulingana na kiwango cha utakatifu, sio usafi ulichomuonyeshea. Anakupa level fulani ya mamlaka. Umeokoka, ulikuwa ukemea pepo akatoka, tayari unakemea pepo anatoka bila nguvu yoyote. Kwa nini? Utakatifu wa kipindi cha mwaka mzima. Ukiendelea katika utakatifu wa muda mrefu, kuna vitu vinaanza kufa huko ndani kwenye mwili wako. Vitu gani? Tamaa juu ya nini? Ya dhambi inakufa. So tamaa juu ya dhambi ikianza kufa, unaona dada mrembo huyo hapa, mwanzoni ukiona mrembo huyo hapa anasema wa wa wa, hakatishi mwanzoni. Uliokoka, umeokoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka umekuwa mtakatifu. Mrembo huyo hapo anasema no no, kulingana na hali yangu ya kimaisha kwa sasa, nampenda Mungu, siwezi kupoteza muda kwa mrembo. So badala yangu mimi nasonga mbele na Mungu. Mungu anasema sasa naanza kukuamini kwenye kiwango cha nini? Cha utakatifu. Anakupa kama mamlaka fulani. Ndio unaanza kuota ndoto, unaanza kuona maono, unaanza kusikia sauti za rohoni, unaanza kusensi vitu fulani fulani rohoni. Hii ni kwa sababu gani? Umemaintain nini? Utakatifu. Usafi unakusaidia kumwendea Mungu. Utakatifu unamfanya Mungu akuamini, akupe vitu ambavyo msafi hapewi, mtakatifu ndo anapewa. Msafi leo anaweza akawa msafi asubuhi, mchana kaanguka akafanya dhambi, inabidi arudi afanyeje? Ajitakase tena ili awe msafi, aendelee na safari yake ya nini? Ya utakatifu. Mtu anayeanguka mara kwa mara haaminiwi na Mungu, hawezi kupewa vitu vikubwa na Mungu kwa sababu hana uwezo wa kuvitunza. Vitu vikubwa vya Mungu hapewi msafi, vitu vikubwa vya Mungu anapewa mtakatifu, kwa sababu mtakatifu ni usafi wa muda mrefu. Usafi unaweza kuchafua muda wote. So usafi unakusaidia wewe kumwendea Mungu. Mungu akikutazama aseme hamna dhambi, anakusikiliza. Yohana 9:31 anasema Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. So ukifanya dhambi umejichafua tayari. Na ukijichafua automatic umetoka kwenye tiketi kwenye geti la nini? La utakatifu. So ukitoka kwenye geti la utakatifu, umetoka kwenye geti la kuaminiwa na Mungu na kuanza kupewa vitu ambavyo wanapewa watakatifu. Walawi 11:44. Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu. Iweni watakatifu, kwa kuwa mimi Mungu wenu ni mtakatifu. So Mungu hapendezwi na usafi. Mungu anapendezwa na nini? Na utakatifu. Utakatifu unakujaje? Kuwa msafi muda mrefu bila kujichafua. Unazaa kitu gani? Utakatifu. Kinachoweza ni nini? Usafi. Ukitubu tu pale umekuwa msafi. Kesho ukianguka umechafuka. Kwa hiyo umetoka kwenye utakatifu. So mwaka wa kwanza mtakatifu, mwaka wa pili mtakatifu, mwaka wa nne mtakatifu, unazidi kuaminiwa. Okay, kuna nguvu ambayo imeambatanishwa na utakatifu. Hii ni nguvu ambayo ukizidi kuwa mtakatifu kwa muda mrefu, unakuwa na nguvu ambalo mtu mwingine hawezi kuwa nalo. Kuna mtu hafungi tatu kavu, hafungi tano kavu, lakini kwa sababu ame-maintain utakatifu ana uwezo wa kuombea kansa ikapona. Alafu wewe unayefunga tatu kavu, hata mara, mara, mara kwa mara ukashindwa kuombea pepo. Kwa nini? Unajichafua mara kwa mara. So geti la kwanza la kulivunja uingie ni geti gani? La utakatifu na usafi. Purity and holiness. Purity and holiness. These are the gates that you have to break them and enter. You get in and you start living the life that pleases God. Unaishi maisha yanayompendeza Mungu huko ndani. Umeokoka huko tayari huko ndani. Jiangalie, uongo sitakiwi, uzinzi sitakiwi. Ukiokoka kwa kudhamiria, Mungu anakusaidia jambo moja kubwa. Anakuwekea kitu kinachoitwa hofu. Unakuwa na hofu ya Mungu. So ukitaka kukosea, hofu ya Mungu inakuja inakuzuia. Wewe hasa maisha yako unajizuia, unajizuia. Mwisho wa siku unazoea.
Kwa hata kama ukasirika, ile hofu imeshakuwa kubwa kiasi kwamba nikitukana itakuwaje? Unajizuia. Na utakatifu nao ni hivyo hivyo. Utakatifu haukamilishwi na siku moja. Utakatifu unakamilishwa na maisha ya muda mrefu. So kwenye geti la utakatifu ukifanikiwa kulivunja, ukaingia ukaanza kuishi maisha matakatifu, maana yake dhambi kwako itakuwa haitajwi, si ndio? Iwe ya bahati mbaya au ya makusudi. Unaanza kuishi maisha hayo. Ukiishi kwa kipindi ambacho Mungu anakusudia, anakuambia panda hata huku, panda hata huku. So kuna kiwango Mungu anakusubiria. Anaanza kukupa mamlaka ambayo imeshikamanishwa na nini? Na utakatifu. Siku umejichafua tu, ile mamlaka imeondoka. Dhambi inamnyima mtu ujasiri. Siku nikifanya uzinzi, nikija hapa hamnioni, yani hamjaniona huko, lakini nakosa ujasiri fulani hivi, yani kwa namna nakosa ujasiri, labda kama nimekubuhu, nimeshazoea maisha, nitajikaza. Lakini kama nimefanya, nitakuja hapa, nakosa ujasiri fulani, yani kuna namna, kwa sababu naona kuna kitu kinaniambia wewe hufai. Lakini kama nimefanya ujinga, alafu kama sija hapa nikaingia kwenye chemba nikajieleza, akanielewa, nikija hapa nitakuja na ujasiri ule kwenu, lakini bado nikimwendea yeye sina ujasiri. Najua mjanielewa. Nikifanya nikatubu huko nje, nitapata ujasiri ule wa kusema nimesamehewa na Mungu. Nitakuja hapa nitawafundisha, si ndio? Lakini pepo kilipuka hapa, sina ujasiri wa kulisogelea. Kwani najua wewe hujajua dhambi yangu, ila kwenye ulimwengu wa roho pepo yanajua. So nikilisogelea nikianza kusema hivi, wewe unatuambia ni wakati jana tulikuwa sehemu fulani wewe. So nitaanza kusema huyu mwacheni, nitamwombea baadaye ili niwafiche nyie. Hapa nimewapa kodi ya maana. Kama ushakuhudhuria sehemu kaambia mwacheni nitamwombea baadaye, now you know. Wewe ushakuona Yesu amefika sehemu ametoa pepo akasema mwacheni nitamwombea baadaye, au Petro au Paulo. Titi for tati, umelipuka pa tembea. Mapepo. Hebu wasichanganye kwanza, huyu ni shetani, anataka tufuke kwenye neno. Hakuna, sio kwenye neno, sio na mamlaka. Piga pawa mtu atulie ale neno. Kwani anahitaji neno huyu aliyelipukiwa na mapepo? Anahitaji neno. Sasa mapepo anamzingua. Yapige chini akae. Mpelekeni kwanza ofisini nitamwambia baadaye. Brother, kodi ni hii. Nikilipua hapa saa hizi naweza kaniletea shida mbele za watu. Sasa na mimi siku ikitokea nikisema mwacheni nitamwambia baadaye. Now you know. Si ndio? So kitu gani? La utakatifu. Timotheo wa pili 2:21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa katika kazi iliyo njema. Imagine. Naomba usome tena vizuri. Timotheo wa pili 2:21. Anasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Alafu kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengeneza kwa kila kazi iliyo njema. So kama umeshaambiwa mtu aliyetakasika, aliyeoshwa akasafishika, anakuwa chombo kinachostahili kupata. Kwa hiyo kila mtakatifu anastahili nini? Hii heshima hapewi na watu. Hii heshima anapewa na Mungu na viumbe vya rohoni. So ukisema pepo toka, pepo linakutii kwa sababu wewe una chombo kinachostahili heshima. Duniani wanaweza wakakupuuza, wakakuona umevaa suti tu, wewe umeshika tu microphone, lakini ili wakuheshimu, pepo lije mbele yako, ugonjwa uje mbele yako. So ukisema kansa yayuka kwa jina la Yesu, kansa inaheshimu kwa sababu ni chombo kinachostahili kuvaa heshima, kinachostahili kupewa heshima na kifuacho kwa kila kazi iliyo njema. So kuponya HIV ni njema, sio njema? Kuponya kansa ni njema, sio njema? Kufanya miujiza ni njema, sio njema? Nani anatakiwa kufanya hayo? Aliye mtakatifu. Kwa nini? Yeye anastahili kupewa heshima. Nani anampa heshima? Mungu Baba kwanza, namba moja. Namba mbili, na viumbe vyote vya rohoni. Vya nje vitakuheshimu baada ya kuona. Kwa mfano, mimi nisema Roho Mtakatifu shuka tuhudumie. Unashangaa yule amejazwa Mtakatifu, yule amejazwa Mtakatifu. Unasema jamaa na upako. Si ndio? Siku moja uliniambia, mtumishi wa Mungu aliingia sehemu, wakati wanashika mic namna hii, watu wakaanza kudondoka. Ile ni nini? Heshima. Sasa Kama ulikuwa unampuuza kitendo kile tu kwamba anaingia sehemu kutaka kuimba, ameshika tu mic namna hii, mapepo yanalipuka. Hata kama ulikuwa unampuuza, heshima inakuja yenyewe. Yeye mna nafuu, mimi silazimishi mtu. Kuna watu ukiwa chini yao ili tumike nao, unapigwa kokoto. Hamna kula mayai, ni kokoto tu. Unajua kokoto ni nini? Ama haya madude haya, pigwa chini sana kwenye magoti, ni mnaburuzwa hapo. Nusu saa mnakusimama, nusu saa mnakusimama. Baba yako amepiga magoti anaomboleza, unasimamaje? Unapata ujasiri kiasi gani? Kwa hiyo babako yuko chini, Bwana naomba niongezee neema ya kutumikia. Wewe uko hapo. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao kina nani? Watu wanaoishi maisha fulani ambao sio, si ndio? Maana yake umeshajitakasa. Huku ndio ambako watu wote wapo, huku watu wote wako, walevi wako huku, wezi wako huku, wazinzi wako huku. Wewe umejitakasa, alafu umepiga hatua. Umeingia kwenye nini? Kwenye geti. Geti gani? La usafi na utakatifu. Nini kinatokea? Angalia geti la utakatifu linakupa nini? Cha kwanza hiki hapa. Anasema hivi, atakuwa chombo cha kupata heshima. Sifa ya kwanza mtakatifu anapata nini? Heshima. Nini kinatokea kingine? Hiki hapa. Kilichosafishwa kimfaacho Bwana. So unakuwa ni chombo kimfaacho Bwana. So Bwana mwenyewe anakufurahia. Ni chombo kimfaacho Bwana. Alafu kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. So Mungu akitaka kuponya HIV, hachukui mtu ambaye ni mlevi. Hachukui mtu ambaye ni kahaba, ni mzinzi. Mungu anachukua mtakatifu, anamwambia brother, mamlaka hii hapa, ka address cancer. Mamlaka hii hapa, ka address HIV. So ukitokea ukisema HIV katika jina la Yesu, yayuka, una ujasiri. Unatokea kwenye nini? Kwenye gate lililopo. Elia anasema, ikiwa mimi ni Elia mtumishi wako ninayesimama mbele zako, maana yake nini? Mungu anakaa sehemu iliyo takatifu. So niliye ninayesimama mbele zako, sehemu takatifu iliyoko wewe, ndio mimi nasimama hapa Baba. So nipi mamlaka? Anasema haitanyesha mvua. Afu jamaa anaondoka zake. Iteni wataalamu wa mvua, hamna mvua. Pandeni miti, miaka mitatu na nusu hamna mvua. Kuna jamaa mmoja amefunga mvua kwa kodi moja tu. Mimi Elia ninayesimama mbele za Bwana nimetamka. Una uwezo wa kutengua na wewe lipa gharama. Somo Pastor alisema mtu akitaka kunishusha mimi kwenye hii level niliyoko, afunge mifungo niliyofunga, aombe maombi niliyoomba, apande milima niliyopanda, akae masaa huko mlimani niliyokaa mimi. Hayo unayajua. Maana yake huwezi kumshusha huyo mtu. Si ndio? Si ndio? Kwa sababu kama kuna muda labda aliomba chumbani kwake masaa 9. Wewe dakika 2 tu anaringa sana, hata afika mbali. Unashangaa ndio kwanza kesho anamiliki ndege. Baada ya muda atapata naye ajali. Unashangaa amenunua ya pili. Kwa nini? Kuna kodi amekula. Si ndio? Mimi nimepanda mamilima fulani huko, nimeng'atwa na mambu huko, alafu leo hii atoke tu mburukenge mmoja tu aseme hafiki mbali. Brother, ndio kwanza tunaanza na tunasonga mbele, haturudi nyuma. Si ndio? Kuna msanii mmoja wa dunia, sijui jina lake, lakini nasikia wimbo wake zamani. Sijui naimbaje, lakini nasikia tu haturudi nyuma kamwe. Sijui anaitwa Jua Kali, sijui wa Kenya, sijui ya Kidumu eh? Haturudi nyuma kamwe. Unarudi nyuma brother? Yaani eti mic umepewa, neno umepewa, Roho Mtakatifu amepewa. Kwa sababu umehubiri injili, hamna mtu aliye comment, hamna mtu aliye kuitikia, ndio unakata tamaa. No, haturudi nyuma. Kwenye geti la utakatifu brother, unapewa nini? Heshima na mamlaka, alafu nakuwa chombo kimfaacho Bwana. So unakuwa chombo. Imagine Mungu anakutumia, unakuwa ni chombo kimfaacho Bwana. So anakutumia uko kwenye gari na wewe ni mtakatifu. Mungu akiruhusu ufe, kumpata mtu wa aina yako inaweza kumchukua miaka. So Mungu anagharimika kuwalinda watu wengine, wezi, majambazi, ili tu akulinda na wewe. So watu wanapona kwa sababu wewe upo. Geti la pili, geti la uaminifu. Uaminifu kwa namna gani? Ndio wewe ni msafi, ndio wewe ni mtakatifu. Umekuwa mtakatifu mwaka mzima hujafanya dhambi. Mwaka wa pili hujafanya dhambi, haujafanya uasherati, haujazini, haujaiba, haujanyanyasa watu. Uko vizuri. Mwaka wangapi? Wa pili. Mwaka wa tatu fresh. Mwaka wa nne jaribu hili hapa pa. Hauna hela na unataka kufanya vitu vikubwa. Alafu kuna uongo ukiusema tu, hela hii hapa. Kuna tajiri mmoja kanisani kwako ukimwambia Bwana amesema nami, umtolee sadaka milioni 2. Anakupa hiyo hela, unafanya kazi ya Mungu kabisa. Mungu amesema nami, watu 25 hapa watoe laki moja moja kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Na Mungu hajasema na wewe. So miaka mitatu umekuwa mtakatifu lakini hujawa mwaminifu. Uaminifu unakujaje? Uaminifu unakuja pale ambapo umetengenezewa mazingira ya kwenda kinyume na unavyotakiwa kwenda. Alafu wewe ukaenda vile vile unavyotakiwa kwenda bila kwenda kinyume. Maana yake ukakubali kupoteza. Ukakubali kupoteza ili ulinde nini? Hali yako ulionao kila siku. Dennis huyo hapa anampenda Mungu, safi, hana baya.
Binti huyu hapo, jamani wewe kaka. Jamani, kila nikikuona sijui nini sijui nini. Unasemaje Mungu wangu? Anavutia avutii? Lakini wewe ni nani? Ni mtakatifu, si ndio? Si ndio? Sasa unapimwa sasa, wewe si mtakatifu. Chombo hiki hapa kimetulia. Tukupime sasa hapa, hamna anayekuona. Hiki hapa, alafu kinakwambia usihangaike, mimi nakutunzia siri bana. Hamna atakayejua. Mko kwenye kona wewe na yeye. Unakula kitu katubu au una maintain. Hapo unapimwa nini? Uaminifu. Kwa sababu ni mtakatifu. Sasa uaminifu huu unaozungumziwa ni ule ambao unakupa faida wewe kama ukiamua kwenda kinyume. Lakini unatakiwa ulinde uaminifu wako. Sio ukisema hivi, miaka miwili mizima sijafanya dhambi, nime maintain, nimekuwa mtakatifu. Leo hii nifanye dhambi, nimkosee Mungu, si ndio? Hapana, siko tayari. Maana yake hapo umekuwa nani? Mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwenye kila mtego, unapandishwa viwango. Hautapewa vile tu ambavyo vimeambatana na utakatifu. Unaanza kuaminiwa kwenye nyadhifa za heshima kubwa kubwa. Ndio ile mtu anasema hivi, kwa kuwa umekaza kunipenda. Iko Zaburi 91 hiyo 14. Kwa kuwa umekaza kunipenda. Neno kukaza maana yake mazingira haya yalitegemea uache au punguze. Kwa mazingira nitegemea kuona umeshindwa, lakini umekaza. Zaburi 91 14 16. Kwa kuwa umekaza kunipenda, kuna ahadi amekupa pale. Nitakuokoa, nitakutukuza, nitalinua jina lako, utaniita nami nitakuitikia. Utakapopita katika mazito nitakuwa pamoja na wewe. Nitakutukuza kwa siku nyingi nitakushibisha. Yaani ni issue ya kukaza. Maana yake Dennis, njoo ukufanye dhambi fulani. No, nampenda Bwana. Umekaza. Si ndio? Kuna pesa hizi hapa, tupige tukio, tuseme Mungu amenituma. Wewe hapana, kaza. Geti la uaminifu. Watu wote ambao ni watakatifu kwa muda mrefu, maana yake automatic wamekuwa waaminifu kwa muda mrefu. Kwa sababu kila muda unaishi katikati ya majaribu mazito, na majaribu yanahitaji uyashinde kwa kuepuka. So kila ukiepuka unalinda nini? Uaminifu. Unaonyesha nini? Uaminifu. Ukiaminiwa na Mungu unapewa mamlaka, unapewa maupako. Aliyeaminiwa anapewa hazina za sirini. Point hiyo. Maana yake hapo umejitoa, huna maisha tena. Wewe una maisha. Maisha ulionao umempa Mungu. Ndio lile andiko, anastahili kupewa heshima na chombo kinachofaa kutumiwa na nani? Na Bwana. So Mungu anakutumia sasa kwenye mambo yake, kwa sababu wewe huna maisha yako tena. Maisha yako tumempa yeye. Geti la tatu la mtu anataka kutembea na viwango vikubwa na Mungu, geti la kujitoa sadaka. Wewe umesikia kuna mioto na wako huko Kariakoo, umechukua tahadhari gani? Mnakumbuka gorofa lilipodondoka, sisi tulikutanika hapa usiku tukaomba hapa, si ndio? Mungu atunze maisha ya watu. Ile ndo kafara, tumejitoa kuja kuombea watu. Mungu tunza maisha ya watu. Na nyinyi wote mashahidi, mpaka siku ya 4 bado watu waliokolewa wakiwa wazima. Imagine that. Chini huko tulikutana hapo usiku tukaomba karibia lisaa lizima, na ile ndio inaitwa nini? Unafanya vitu ambavyo sio kwa ajili yako, haunufaiki na chochote, ila kwa sababu vinamhusu Mungu na watu wake unafanya. Umesikia kuna watoto yatima, kuna wajane, na kwenu kuna shida, lakini kwenu si sawa na kwa wajane, na umepewa hela na Mungu. Unasema hii hela amenipa Mungu, nikipeleka kwetu ni wajibu wangu mimi, sio kazi ya Mungu. Nikipeleka watoto yatima ni kazi ya Mungu. So nachukua hii fedha na wapelekea watoto yatima kwetu, wasubiri kwanza, kuliko mke wangu nimshonee gauni nzuri wakati kuna mjane mahali, kuna yatima mahali. Mke wangu abaki kwanza na hivi, niende nikawavishe wajane. Umejitoa sacrifice. Ni geti la ngapi hilo? La tatu. Hii inakupa nini? Hili linavuta hela tu. Ukiona mtu yuko kwenye kiwango cha kupata hela tu kwenye huduma, yupo kwenye geti la kujitoa. Anapewa kwa sababu anatoa, anapewa kwa sababu anajitoa. So huwezi kupata pesa kwa kuwa mtakatifu. No. Huwezi kupata pesa kwa kuwa mwaminifu. No. Unapata pesa kwa kujitoa. Unaona watumishi wa Mungu muda wote yuko live anafundisha, mara Jumapili yuko kanisani, Jumatatu ameanza mkutano sehemu fulani, Jumanne ameanza Arusha, Juma ngapi ameanza Dodoma. Kwa nini anafanya muda wote hivi? Anajitoa, anatakiwa apumzike, anatoa mwili wake kafara, anatoa mwili wake sadaka. So Mungu anambariki na sana fedha kwa ajili ya kumwezesha mambo yaweze kwenda. Utakatifu hauleti hela, uaminifu hauleti hela, ila kujitoa kunaleta nini? Hela, kwa sababu ya kuwezesha hiyo huduma ya kujitoa. Haleluya. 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 Tumeelewana mpaka hapo? Kuna maandiko ni mengi hapa lakini sitaki kupoteza muda sana. Mwanzo 22:12 hadi 18.
Hapa nimefundisha kwa level ya chini sana kwa sababu ya muda. Andika hapo geti la 4, utii na unyenyekevu. Utii na unyenyekevu. Geti la utii na unyenyekevu. Obedience and humbleness. Utii na unyenyekevu. Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Kiburi ni nini? Utakatifu umeshaishi tayari, usafi umeshaishi tayari, umesogea kwenye geti la pili. Geti gani? Uaminifu. Umelinda hiyo brand, umelinda hiyo heshima, umesogea kwenye geti la tatu. Geti gani? La kafara. Umejitoa vya kutosha, watu wanakuitikia, watu wanakuona jembe, sasa unasifika. Ukiposti clip watu na comment, watu wanasema ya wewe ni mtu wa Mungu. Umesogea geti hili hapa ambalo hili wengi hawafikagi. Geti gani? Utii na unyenyekevu. Wengi hawafiki hapo. Hiyo ndio geti la kufanya miujiza ambayo sasa iko mind blowing, ni kiwango cha mwisho cha kushangaza. Utii na unyenyekevu. Kwa nini? Ukitokea sehemu namna hii watu wanakushangaa, kiburi kinainuka, mimi ndio mimi, mimi ndio mimi. Umepiga tu picha na umesema tu, umepiga picha moja tu, neema ya Bwana inatosha. Watu wana comment ya, hey, mtumishi wa Mungu, my daddy, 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 prophet, mtumishi, sina nini, jamani nakupenda sana mtumishi, sina nini, ma comment kibao. Ashira ameshika mic, ametiririka hapa, mishipa inatoka. Bwana akitaka kuinua, hata kupitisha kwenye majaribu. Ashira ametiririka vya kutosha, ameposti like 2, comment 1. Alafu wewe picha tu. Tena wakati mwingine unapigwa kiatu tu, shwa, unaposti. Ah, my daddy, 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 daddy yake. Kuna comment zingine zinafurahisha huko mtandaoni. Umeposti mahubiri vizuri, huna shida yoyote. Mtu anakuambia, mtumishi hivi umeoa? Sasa inakujaje? Kwenye comment, mtumishi hivi umeoa? Mwingine msemaji mwingine, tunaomba unyoe ndevu. Sasa injili yangu mimi nahubiri na ndevu inaingiana vipi? Inaingiana vipi? Mwingine, nimependa suti. Kuna video moja huko mtandaoni. Yaani mtu katirika pale akasema, nimependa sana hiyo suti mtumishi, ikikuruka niachie. Sasa unaona wewe umefundisha vitu ya maana, hamna mtu anaye comment kutia moyo. Ila kuna mambo tu amepost kiatu tu shwa. Yeye ni kila mtu anashare. Unajua mtu anashare nini? Kwa sababu kuna level amefika, kuna mageti yake huko ashapita, si ndio? So huku mwisho mtu apenda asipenda na kukubali. Unadhani mpaka Mama Samia anampigia mtumishi wa Mungu, unaona jambo dogo. Alishamkubali kwamba anyway, hata kama sikukubali, sio dini yangu, lakini kwa sababu hatua uliyofika ni kubwa mno, kukupuzia haiwezekani. Ya, mama anapiga simu, haya mwanangu, si nini, hakuna level, gate aliloingia ni kubwa. So pale unapigwa kwa kitu gani? Humbleness, unyenyekevu na nini? Na utii. Inakuja sasa unyenyekevu na utii. Ulikuwa mtu wa kufunga tatu kavu, sasa umeinuka, utaacha kufunga tatu kavu, utaendelea? Hiyo ni utii, si ndio? Na pia uaminifu humo ndani. Ulikuwa mtu wa kuheshimu wadogo na wakubwa, sasa wewe ni mkubwa, umeshakuwa wewe ni maarufu, bado unataka kuheshimu wadogo kina Dennis, unaenda kuwapa heshima zao au unawapuuza? Nini napimwa hiyo? Utii na unyenyekevu. Ukishindwa kutii hapo, nini kinatokea? Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Sasa sikia vizuri, neno Mungu huwapinga wenye kiburi. Waza hivi, una kiburi tayari, Mungu ameamua kukupinga. Unaweza ukawa na hela sawa, elimu ya biashara sawa, connection sawa, mtaji wa biashara unao, elimu ya biashara unayo, location nzuri unayo, lakini nani anakupinga? Mungu. So haiwezekani, hata ufanyeje huwezi kutoboa kwa sababu unapingwa na nani? Kidogo tunaweza kutumiwa na Mungu, unaweza kuchaji watu hela ili ualikwe, nataka hoteli nzuri, nataka sehemu nzuri ya kulala, na mnipe na keshi nzuri. Mungu anasemaje? Ni kiburi. Poa, hana shida. Wewe ni mwimbaji, tumeanza kuimba, dada, karibu kwenye mkutano wetu, bila milioni 2 siji. Nini hiyo? Kiburi. Mungu anakuambia basi baki na kipaji chako, ila siweki neema. So watu wote wanakusikia, wanakuona, lakini wanafanyaje? Wanakupuuza. Mimi nakwambiaga nina shida moja. Nakwambiaga nina shida gani? Nakwambiaga mara nyingi sana, Mungu anisaidie nitoke kwenye nini? Kwenye kiburi. Namwambiaga mimi na kiburi. Najijua. Kiburi changu mimi sio kibaya cha kudharau mtu. Ni cha ujuaji, yani kwamba najua, yani ukikosea najua umekosea. Kuna mtu mwingine ukikosea na kunyamazia, mimi nakwambia umekosea. Na kiburi najua kabisa, na raha ya mgonjwa ajue anaumwa ili atafutie nini?
Dawa. So mimi najua na kiburi, na ndio maana hata nikialikwa sitaki kwenda. Na aliko mialiko mingi siendi kwa sababu na nini? Na kiburi. Ndio kwanza nikimalize, nikishushe, ninyenyekee mpaka mwisho, level ya mwisho ya unyenyekevu. Yaani najua mavitu mengi kuhusu ufalme wa Mungu kiasi kwamba kuna mtu nikimsikiza sisikii chochote cha kimungu naona bado. Hiki ni nini? Kiburi. Bwana kuna wengine wanasikia na anaelewa, kwa nini mimi? Muda si mrefu simwambia mimi Asheri simuelewi, si niwaambia kwamba Asheri bado. Unadhani nini hicho? Kiburi hicho cha Dennis, wewe hujui. Baba, wewe mtumishi umemuelewa? Na huyu dada anakupa maua kila leo, anakupa maua sana huyu. Lakini mimi nasemaga, simwambiage mimi mwenyewe nasemaga hamna. Hata mimi sinakwambiaga sioni. Nini hiyo? Kiburi baba. Kiko wapi? Kiko hapa. Haiwezekani mtu mzima huyu ameishi duniani kabla yangu, anajua vingi vya hii dunia kuliko mimi. Yeye ameona nondo kwako, alafu mimi sijaona. Hicho ni nini? Ni kiburi. So ndicho cha kufanya, inabidi mimi nijichimbie mahali nikipige kiburi kiishe. Niwe mnyenyekevu vya kutosha. Alafu kisha kuwa mnyenyekevu vya kutosha sasa, na mimi naanza kuona sheria na points. So baada ya hapo sasa, baada ya hapo na mimi nakuwa kwenye level ya kupewa neema. Kwa sababu nakuwa nani? Mnyenyekevu. Kwa nini umati haujaja hapa? Okay, of course kweli hatujatangazia umati, hawatujui, tunakubaliana. Lakini pia hata wakija na hiki kiburi ni mbaya. Hivi tu sina watu na kiburi. Je, nikiwa na watu si nitakuwa na kiburi cha kutisha zaidi? So tubaki kwanza hivi hivi, kwanza nishughulikie nini? Kiburi. Kiburi changu mimi hakikwazi mtu, sitakudharau kwamba eti sio hicho. Na kiburi ninachozungumzia mimi ni kile cha kwangu mimi mwenyewe tu mwenyewe huku ndani. Yaani kwa mfano naweza akasema mtumishi pale akafundisha, alafu ningesikiza mafundisho naona mbona sio. Jana kuna mtumishi mmoja alikuwa anafundisha tukaanza kumchambua. Unakumbuka? Na sio kama alivyoona chambua ni uongo, ni ukweli kabisa. Uongo kweli? Ni Biblia kabisa, ni ukweli kwamba sio kwamba nakosea, ni ukweli. Lakini kwa nini nione? Kwa nini nione hizo kasoro? Kwa nini nione? Hiyo ni nini? Kiburi cha ujuaji. Hakuna raha kama mgonjwa kuja kusema hivi, jamani mimi bwana naumwa. Tena usihangaike kunitibu, kunipima. Mimi naumwa macho. Mimi najua ugonjwa wangu ni nini? Kiburi. Wewe una ugonjwa wako hutaki kusema. Na wewe una wa kwako, na wewe una wa kwako. Sababu mimi nimesema wa kwangu. Wewe una wa kwako mzee, si ndio? Na wewe una wa kwako, na wewe una wa kila mtu ana ugonjwa wake hapa. Mimi ugonjwa wangu, mimi ni mnyenyekevu kwenye eneo fulani na kiburi kwenye eneo moja tu la najua vitu vingi kuhusu ufalme. Yaani sasa Daudi, kiburi changu sio kibaya, hakina madhara kwa sababu sitakuonyeshea. Hii ni mimi mwenyewe tu huko ndani. Yaani kwa mfano ningemuona Asheri hivi, nitamheshimu kama Asheri, namsema siku sasa mwanangu. Kama angekuwa sio mwanangu, nikikutana naye nakupa heshima zako zote. Mtumishi wangu unafanya vizuri kabisa. Sio kinafiki ile yenyewe. Lakini nikibaki peke yangu, anafanya vizuri sawa, lakini hajazidi kiwango hiki. Hicho ndio kiburi ambacho hakimdhuru mtu yoyote. Hicho ni mimi mwenyewe. Hasira nayo ubaya wake, unaumia wewe na unaumiza na unaoonea hasira. Mimi kiburi changu wewe utakiona, mimi ndo najijua. So geti hili la utii na unyenyekevu ni geti ambalo limebeba kila aina ya muujiza unaotaka. Mnamfahamu TB Joshua? Kuna mtu alikuwa mnyenyekevu kama yule mzee. Mzee anatembea peku peku airport, ni unyenyekevu wa hali ya juu. Mzee anatoa zawadi ya chakula nchi nzima, sio hasaidii mkoa, anasaidia nchi nzima. Bajeti ya chakula nchi nzima anatoa hizo hayo mahela. Kiwango gani hicho cha unyenyekevu? Nikikuuliza nitajie aina ya gari ya gharama ambayo TB Joshua alikuwa anaendesha unaijua? Nitajie ndege ya TB Joshua unaijua? Kiwango gani hicho cha unyenyekevu? Ameshuka. So watu wa namna hiyo Mungu anafanyaje? Anawaamini na kuwainua sana. Kwa uchache huu wa haya mageti tayari umepata mwanga fulani. Sijafundisha kwa ukubwa wake kwa sababu ni mavitu mazito. Wewe unaona hapo? Ningesema mfundisho yote haya tusingemaliza leo. Yote haya. So rizika. Kwa sababu ukizungumzia kitu la utakatifu lenyewe linakuwa line. Yani utakatifu wenyewe unakushape kwa kitu fulani. Hatujagusa huko. Lakini pia inakutengenezea njia mnyooko kuelekea kwenye hatima. Haupigi kona nyingi, njia mnyooko utakatifu. Lakini sasa tuweze kugusia huko, nitakaligusia wakati mwingine. Mungu abariki sana, nimeutumia muda wenu. Si ndio eh? Lakini zaidi ya yote, fanyeni kazi haya mafundisho. Utauona mkono wa Mungu. Tunahitaji kufanikiwa, kiburi hakifai.
Unyenyekevu ni siri nzito sana. Kila mwenye unyenyekevu huwa anainuliwaga. Amen. Amen.